Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Anuwaar Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Insha Allah leo tutazungumza kuhusiana na uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia viumbe vyake. Kama tunavyofahamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba viumbe tofauti, na katika viumbe hivyo kavifanya uwepo wake kwetu sisi binadamu kuonyesha ishara ya uwepo wake kwetu sisi. Na insha Allah tutazungumzia kuhusiana na mdudu nyuki. Qur'ani imetaja wadudu wengi sana katika Qur'ani. Wadudu wengi sana wametajwa katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Miongoni mwao ni mdudu nyuki, mdudu ambaye anatupatia asali, mdudu ambaye amekuwa ni somo kubwa katika elimu ya wadudu kutokana na faida kubwa ambayo anatupatia sisi binadamu. Mdudu huyu nyuki ametajwa katika aya moja tu katika surati Nahl. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba akamfunulia wahai nyuki. Kwa hivyo nyuki si kama nzi, nyuki anatembea na wahai. Katika wahi ambao Mwenyezi Mungu amemfungulia nyuki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia amemfungulia wahi nyuki anitakhidhi min aljibali buyuta, aweze kutengeneza makazi yake katika milima, wa minashajari, na katika miti, wa mimma yarishun, na katika mizinga ambayo watu wanaitengeneza. Aya hii ni aya ya 68 na sura hii ni sura ya 16. Sura ya 16 ambayo inaakisi kiasi gani kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu kilivyosheheni hazina kubwa ya utajiri wa kifikra. Nyuki ana chromosomes, chembe hai zile zinaitwa chromosome 16, sawa na sura yenyewe surati Nahl sura ya 16. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii kwanza anatuonyesha nyuki ambaye anatengeneza asali ni nyuki jike. Nyuki jike ndio nyuki ambaye huwa anatengeneza asali. Mwenyezi Mungu anatuambia wa auha rabbuka ila nahli anitakhidhi. Katika wanaofahamu lugha ya Kiarabu, anitakhidhi ni dhamiri ya kike, yani kinachozungumzwa ni chenye dhamiri jinsia ya kike. Kwa hiyo Qur'ani inatuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu toka karne 14 zilizopita mpaka leo watafiti wanakuja wanatuambia kwamba nyuki anayeshughulika na kutengeneza asali ni nyuki jike. Ni muujiza mkubwa kuonyesha jinsi gani kwa miaka 1400 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua vipi kwamba nyuki jike ndio nyuki ambaye anatengeneza asali, jambo ambalo linaonyesha kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika asali ambayo inayotengeneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaisifu kwamba fihi shifaa'un linnas, kwamba ni ponyo kwa wanadamu. Almost zaidi ya asilimia 60 ya tiba zote duniani zinategemea asali kama tiba kwa ajili ya binadamu leo hii. Kwa hiyo tutaona ni jinsi gani kwamba Qur'an kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jinsi gani kitabu hiki kilivyokuwa kinaenda na wakati, na Mwenyezi Mungu akaonyesha kwamba ni kitabu ambacho Mungu anasema ma faratna fil kitabi min shay'in, Mwenyezi Mungu hakuacha chochote katika kitabu. Angalia ufundi wa Mwenyezi Mungu, neno wa auha rabbuka ila nahli, hilo neno sentence wa auha rabbuka ila nahli mpaka alipotajwa nyuki ni herufi zipatazo 16, herufi za Kiarabu zipatazo 16. Lakini aya yote kamili wa auha rabbuka ila nahli an takhidhi min aljibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma yarishun, sentence yote kamili ina jumla ya maneno 16 ambayo ni sawa na idadi ya chromosomes ambazo zilizo katika mdudu nyuki ambaye aliyotajwa katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Kwa hivyo yote haya ni kuonyesha kwamba Qur'an ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa zaidi ya karne 16 leo inaakisi uhalisia wa mambo ambayo baada ya kuwa mambo hayo yamefanyiwa tafiti kutambua kwamba ni nyuki gani anatengeneza asali, ni nyuki jike, na Qur'an imezungumza kwamba ni nyuki jike ndio anatengeneza asali, asali ambayo ni ponyo, na Mwenyezi Mungu kaisifu kwamba ni ponyo kwa miaka na mikaka. Asali imekuwa ni ponyo toka miaka ya nyuma mpaka leo hii. Hakika Qur'an ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Anuari Online TV.